Nikukaribisha sana leo katika kipindi chetu cha Mikasa ya Kweli. Hapa utakutana na simulizi, hadithi na visa vya kweli vilivyowahi kuwakumba Watanzania wenzetu. Kisha wakaweza kukutana na mwandishi wetu mahiri Abias Mzigua, wakamwelezea na yeye akaipangilia vizuri katika maandishi. Na baada ya hapo, mimi msimuliaji wako ni Izia Morris na kuja kukusimulia kama ambavyo ipo kwa njia ya sauti, sauti iliyopangiliwa vyema kabisa. Naam, mkasa wetu wa kwanza kabisa ambao ndio tunaoanza nao leo ni kumuhusu mwanadada Rachel. Huu ni mkasa wa kusisimua sana ambao umewahi kuyakumba maisha ya Rachel, ukamwachia kovu kubwa lenye historia ya kuumiza. Rachel ameshindwa kukaa nayo peke yake, akaamua kushare na Watanzania wenzake kwa sababu anaamini kuna la kujifunza hapo. Mimi nikusihi tega sikio kusikiliza mkasa huu mzuri kabisa, kwani kuna funzo kubwa ambalo utalipata na naamini litakusaidia maishani mwako. Karibu. Rachel anasema kwa muda ule nilianza kuzitilia shaka pua zangu na kuhisi labda zinanidanganya. Nilikuwa ndani ya chumba cha mdogo wangu, lakini kilinukia kama chumba changu, na ile harufu ambayo nilikuwa naisikia mule ndani ilikuwa ni perfume ambayo nilikuwa nikiipaka mimi pamoja na mume wangu tu. Labda ngoja nianze mwanzo ili tuelewane vizuri. Mimi nikusihi tu kuwa makini kufuatilia ili uweze kunielewa vyema. Rachel anaanza mkasa wake vizuri kabisa kwa kujitambulisha. Anasema mimi naitwa Rachel, na kwa kuulinda tu utambulisho wangu basi nisilitaji jina langu la pili. Mimi ni mtoto wa pekee kwa baba yangu, mama yangu akiwa amekwisha kuaga dunia wakati mimi nikizaliwa. Tulipishana, alifariki wakati wa kunizaa mimi. Rachel anasema nikalelewa na shangazi zangu mpaka nilipokuwa mkubwa kidogo, nikahamia nyumbani kwa baba. Nakumbuka ilikuwa nipo darasa la 3 hapo. Baba tayari alishaoa mke mwingine na mke wake huyo alikuwa na mtoto mwingine wa kike. Kati mimi nahamia kwa baba, nikatambulishwa kwake, nikatambulishwa kwa huyo mtoto wa mama yangu na kuambiwa kuwa huyu ni mdogo wangu na huyo mama ni mama yake, mama wa huyo mdogo wangu ambaye nimetambulishwa. Na kubwa zaidi nikasisitizwa kumuita mama. Nakumbuka kwa umri huo sikuwa nikifahamu chochote kuhusiana na mama yangu mzazi, kwa sababu kule kwa shangazi nilipokuwa kila nikimuulizia mama yangu hawakuchoka kunipa zile hadithi za atarudi na kuniambia kuwa amesafiri. Basi mara zote nikawa nawaagiza wamwambie siku mama akirudi basi aniletee zawadi. Ilikuwa ni utoto tu, sikuwa naelewa chochote kuhusiana na kifo. Kule kwa mama mke mwingine wa baba ambaye ndipo nilipokwenda kwanza kuishi nikiwa darasa la 3, malezi yalikuwa ni mazuri mno, mazuri sana. Yaani nikisema malezi mazuri naamini tunaelewana. Huyu mama alinilea kama yule mwanae. Hakunibagua kwa jambo lolote lile. Alikuwa akinichukulia kama binti yake mkubwa. Kwa kweli niliishi maisha ya amani sana. Rachel anasema hata zile kumbukumbu zilizokuwa zikiishi kwa kumuulizia mama zilifutika. Nikawa sikumbuki wala, yani hakuna ule muda tena wa kuanza kuulizia kwani mama yangu yuko wapi, mama yangu mzazi yuko wapi. Nikawa najua tu huyu ndiye mama yangu na maisha yakawa ni mazuri tu. Lakini Rachel anasema kumbukumbu hizi za mama zikaja kurejea upya tena zikiwa zimebeba ukweli pale nilipofika darasa la 5 mwishoni, wakati ndio tunajiandaa kuingia darasa la 6. Baba yangu alifariki. Ni hapo ndipo nilielezwa ukweli kuwa mama yangu pia alikuwa ameshatangulia mbele ya haki muda mrefu sana. Rachel anasema siwezi kuisahau hii siku. Nakumbuka nililia sana, niliumia mno. Machozi yalinitoka mpaka macho yangu yalikuwa yanauma. Unajua mtu ukilia sana kuna ile namna ambavyo mtu ukijaribu kufumba macho, macho yanauma.
Ni katika umri huo ndipo nilipojua uchungu wa kumpoteza mtu wa karibu. Baba yangu amefariki, ameiaga dunia, akazikwa. Wakati huo huo ndio naambiwa pia na mama yangu alishafariki miaka mingi iliyopita. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Rachel anaendelea kutusimulia, anasema baada ya mazishi ya baba yangu, shangazi zangu alihitaji kunichukua kutoka kwa yule mama ili wakaishi pamoja na mimi. Yule mama mlezi, mke mwingine wa baba, yeye alikataa, aligoma kabisa. Na nakumbuka siku hiyo wakati majadiliano hayo yanaendelea, mimi nilikuwepo. Nachokumbuka ni kwamba huyu mama alisihi sana mimi nibaki. Aliwasihi waniache pale ili anilee. Akaahidi angenitunza na kunifanya kama binti wake wa kumzaa. Na baada ya majadiliano marefu hatimaye akakubaliwa. Mimi nikabaki kwa mama yangu huyu ambaye ni mama wa kambo, anasema mama mlezi, ambaye alinilea vyema tangu nikiwa darasa la 3. Rachel anasema na kwa moyo upekee kabisa huyu mama alikwenda kuitimiza ahadi yake, akanilea na kunidekeza kama yule mwanae wa kike. Huyu mwanae wa kike alikuwa anaitwa Lilian, ambaye ndiye mdogo wangu, maana mimi ninamzidi miaka 2 hivi ama 3. Yule mama alinitunza kiasi kwamba wakati mimi nimefika kidato cha 6 na Lilian alipokuwa kidato cha 4, Lilian akafeli kuendelea na masomo, lakini mimi nikafaulu kidato cha 6 na kuingia chuo kikuu. Nakumbuka mama hakuonesha huzuni aina yoyote ile. Hakuonyesha ile roho ya choyo ambayo pengine labda ingemvaa. Roho ya kuwaza kwa nini mwanangu amefeli na huyu mtoto tu ambaye sio wa kwangu amefaulu. Lakini yule mama hakuionyesha roho hiyo hata kidogo. Badala yake akaniunga mkono katika kutafuta namna ya kuendelea na chuo, huku akinisihi kusoma kwa bidii sana. Na nakumbuka alikuwa akiniambia kwamba huo ndio ungekuwa ukombozi pekee wa maishani mwangu. Elimu, anasisitiza nisome sana. Mimi kwa upande wangu huu wema ulidumu moyoni mwangu. Yaani ulibaki katika kifua changu. Hata baada ya kumaliza chuo kikuu nikapata kazi nzuri katika benki kubwa tu ya hapa mjini, na Mungu akanisaidia zaidi, nikapata mwanaume ambaye tulipendana sana na akaamua kuja nyumbani. Hatimaye nikafunga ndoa, nikawa nimeolewa kabisa. Baada ya kuwa nimeolewa, niliwachukua mama pamoja na Lilian nikaja kuishi nao nyumbani kwangu nilipokuwa naishi na mume wangu. Niliwahamisha kutoka kwenye ile nyumba ya kizamani ambayo ndo tuliishi hapo miaka ya nyuma yote, nikawaleta katika nyumba yangu mpya iliyopo maeneo ya Mikocheni hapa Dar es Salaam. Rachel anasema kiukweli nakiri mume wangu hakuwa na kazi ya kumpa mshahara mkubwa, lakini ni mwanaume niliyetokea kupendana naye tu sana tangu nikiwa mwaka wa 3 chuo, na upendo wake ukawa ni mkubwa zaidi pale aliponiheshimisha na akaamua kunioa. Mdogo wangu Lilian yeye bado hakuwa ameolewa. Mama naye umri ulisogea sana, maana miaka inasonga mbele, mama anazidi kuwa mtu mzima, mama yangu huyu mlezi. Basi niliona ni vyema kukaa nao kwa karibu wote kwa pamoja, nikiangalia afya ya mama huku nikijaribu kumtafutia Lilian kazi ama kozi yoyote ya kusoma ili aje kupata kijiajira cha kusogeza maisha yake. Hiyo ndio ilikuwa hali ya ndoa yangu kwa miezi 3 ya mwanzo. Wote wanne mule ndani tuliishi kwa upendo na kuthaminiana sana. Familia ikawa ni nzuri, familia ina furaha. Na Rachel anasema kiukweli moyo wangu ulihisi amani sana pale tulipokuwa tukikaa kwenye meza moja ya chakula na kuwatazama watu wote hao, yani mume wangu, mama yangu mlezi pamoja na mdogo wangu wa kufikia ambaye ndio huyu Lilian, mtoto wa mama yangu mlezi. Kiukweli walikuwa ni watu wanaoibeba furaha na amani ya uhai wangu. Kila nikiwatazama nilikuwa na furahi tu. Yaani unajua ile kuna watu ambao ukiwaangalia tu moyo wako unapata amani, unapata furaha fulani hivi. Rachel anasema lakini ndani ya siku chache upepo mbaya ukaanza kuipuliza ile familia ndogo. Na huu upepo ulikuwa ni wa hisia tu, hisia zangu mimi hapa mwenyewe. Kuna muda nilikuwa nafikia kujikaza, yani nisihisi uchafu ule ukinipitia kichwani mwangu. Nilikuwa nikihisi mume wangu anatembea na mdogo wangu Lilian.
Hizo ndio hisia ambazo zilianza kunikumba. Tena hapa naomba nieleweke, mpendwa msikilizaji, hizi zilikuwa ni hisia tu. Hakuwepo mtu ambaye amewahi kuniambia wala kuona chochote, lakini hisia tu. Mwanzo nilikuwa nikihisi ni wivu, nikaamua kupotezea. Sasa nakumbuka kuna wakati nilipata safari ya kikazi, safari ya wiki moja. Kama kawaida lazima nimwage mume wangu kwamba naelekea sehemu fulani na nitakaa muda fulani, lakini nakumbuka safari hii nilimdanganya mume wangu na kumwambia nimepata safari, nitakwenda kukaa kwa wiki mbili. Wakati kikweli nilikuwa na safari yangu ilikuwa ni wiki moja tu. Nilimdanganya, na wala sikumdanganya kwa nia mbaya, ila nilifanya hivi kwa lengo tu la kumshtua siku nikirudi. Unajua ile anajua nitarudi wiki ijayo, afu mimi narudi leo, na kuwa nimemsurprise. Lengo langu lilikuwa ni kumsurprise, yani anione ghafla afurahi sana. Nakumbuka nilienda safari nikakaa wiki moja na siku ya kurudi ikafika. Siku hiyo Rachel anasema nakumbuka nilimpigia simu mume wangu nikamuuliza yupo wapi, nilitaka kujua. Mume wangu akanijibu kwamba nipo kazini. Basi nikamtakia kila laheri, kisha nikakata simu. Sikuwa na wasiwasi wowote ule, nilikuwa tu nipo sawa. Na nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Rachel anasema nilipofika nyumbani kulikuwa kimya. Ilikuwa ni kawaida nyumbani hapo kuwa na utulivu kwa sababu mara nyingi mama hupumzika chumbani kwake na Lilian naye huwa zake tu jikoni ama kwenye kazi nyingine za nyumbani. Nyumba haikuwa na fujo za aina yoyote, maana hakuna hata mtoto mdogo. Yani kulikuwa tu kumetawaliwa na ukimya siku zote. Hata siku hiyo niliyokuwa nikirudi kulikuwa kupo hivyo hivyo kama kawaida. Hakuna mtu ambaye alifahamu kuwa narudi, ni mimi tu. Nilikuja tu yani by surprise. Na kwa kuwa nilikuwa nikifahamu mume wangu hayupo nyumbani, basi mimi nilipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwa Lilian. Umo chumbani sasa, Rachel anasema ndipo pua zangu zilianza kuipokea ile harufu ya perfume niliyokuwa nikiwaeleza mwanzo. Perfume ambayo mara zote nilikuwa tukiitumia kwa pamoja, mimi na mume wangu mpenzi. Kilikuwa ni chumba chenye choo kwa ndani, na wakati nimeingia maji yalikuwa yakichirizika huko bafuni. Zile hisia zangu nilizokuwa nikizihesabu ni za wivu nikazizika. Sasa zikawa zimezaliwa rasmi upya kwa mara nyingine. Ile harufu ya perfume niliyokuta chumbani kwa mdogo wangu haikunipa amani hata kidogo. Nikaketi pale kitandani kwa Lilian. Na Rachel anasema kila nilipokuwa nikitazama ule upande wa choo, akili yangu ilikuwa ikiniambia Lilian na mume wangu wako pamoja, wanaoga humo humo chooni humo. Moyo wangu ukawa wenye kutetemeka, hakuna mfano. Unajua kuna ile mtu unawaza kitu mwenyewe kinaanza kukutetemesha, hujakiona wala haujaambiwa na mtu, lakini umekiwaza tu mwenyewe afu unaanza kutetemeka. Ndicho Rachel anachokizungumza, anasema moyo wangu ukawa wenye kutetemeka, hakuna mfano. Na kumbuka hii ni mikasa ya kweli kupitia Global TV Online, na Rachel anatuambia kuwa alirudi nyumbani kwake akahisi harufu ya perfume ambayo wanatumia pamoja na mumewe, kisha zile sauti za kutiririka maji bafuni, akawaza kuwa ni mume wake pamoja na mdogo wake Lilian wanaoga pamoja. Kuna nini? Mimi nikusihi tukutane tena sehemu ya pili katika kipindi hiki kizuri kabisa cha mikasa ya kweli, tujue ni nini kiliendelea kwa Rachel baada ya pale, maana mambo ndio kwanza yameanza. Rachel ana mengi ambayo anataka kutueleza, na kumbuka kwamba katika mikasa ya kweli ni watu ambao wanasimulia maisha yao halisi, vitu ambavyo vimewakumba kweli kabisa katika maisha, na wamekutana na Abias Mzigua, mwandishi mahiri, amepangilia mikasa yao katika mfumo mzuri wa maandishi, na mimi Nezia Morris nakuletea hapa kwa njia ya sauti ili tupate kuelewana zaidi. Unaweza ukampata mwandishi wetu Abias Mzigua kupitia nambari yake ya simu 0688589070 au Instagram utampata kwa jina la Abias Mzigua bila kuacha nafasi yoyote. Na mimi msimuliaji wako utanipata Instagram kwa jina la Neizia_Morris. Tukutane sehemu ya pili katika mikasa ya kweli. Lakini pia nikusihi usiache kusubscribe channel hii ya Global TV Online ili usipitwe na mfululizo wa mkasa huu wa Rachel, na pia usiache kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao wapate cha kwao cha kujifunza kupitia mikasa ya kweli. Na katika mkasa huu wa Rachel kuna mengi sana ya kujifunza. Asante.
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ya TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni, na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.